Tunzeni heshima ya serikali yenu, tunzeni heshima ya AMCOS zenu, tunzeni heshima ya wakulima. Timu yetu inapita, tunasema kuna malalamiko. Yeyote atakayebainika anafanya hujuma kwa mkulima, hatutamfumbia macho. Mzigo huo utaubeba mwenyewe. Na
Serikali ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imewaonya makarani wanaosimamia uuzaji wa zao la pamba kutochezea mizani inayotumika kupimia pamba wakati wa mauzo, tabia zinazotajwa kumsababishia hasara mkulima na hivyo kuchochea kukata tamaa ya kuendelea na zao hilo.
Tusaidie kuchuma.
Huu ni msimu wa mavuno wa mauzo ya zao la pamba nchini. Baadhi ya wakulima wanakiri kupata tija kufuatia matumizi ya kufuata teknolojia mpya ya upandaji ya sentimita 60 kwa 30 ambayo imetajwa kumsaidia mkulima kupata mavuno ya kutosha, lakini vitendo vya udanganyifu kwenye mizani wakati wa mauzo vinavyofanywa na baadhi ya makarani vinatia dosari juhudi zilizopo.
ya kilimo cha zao la pamba na mazao mengine.
Katika maadhimisho ya siku ya mkulima yaliyofanyika kijiji cha Kapanga, wilaya Tanganyika mkoani Katavi, ambayo yamewakutanisha wakulima na wadau wa pamba kutathmini mwenendo wa zao hilo pamoja na mafunzo ya teknolojia mpya ya upandaji, serikali imewataka makarani wanaosimamia mauzo ya zao la pamba kutenda haki kwa wakulima, haswa kutumia mizani isiyocheza.
Ninyi makarani, hakikisheni mnatenda haki kwa wakulima wote. Hakikisheni mizani mnayotumia ni mizani iliyo na ubora, iliyo na ufanisi uliohakikiwa na ukathibitishwa na wakala wa vipimo. Kama mzigo unatoa kilo 10, ziwe ni kilo 10, sio kilo 6. Baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu mnapoteza uaminifu katikati ya safari. Tunzeni uaminifu, tunzeni uadilifu, tunzeni heshima yenu, tunzeni heshima ya serikali yenu, tunzeni heshima ya AMCOS zenu, tunzeni heshima ya wakulima. Timu yetu inapita, tunasema kuna malalamiko. Yeyote atakayebainika anafanya hujuma kwa mkulima, hatutamfumbia macho. Mzigo huo utaubeba mwenyewe, na tunapigia hesabu kwa wakulima wote waliouza, utabeba mzigo wote. Makarani oye! Kwa hiyo mizani yenu, kama mna mizani miwili kwenye kituo cha kununua pamba, yote itoeni, ibaki iwe nje, sio mzani mmoja huko ndani, mmoja unatumika. Akija kiongozi mnaanza kubadilisha mizani, yote iwepo nje, na mkulima akipenda pima kwenye mzani huu, pima kwenye mzani huu ili alizike, atoke akijua kwamba mizani yote iko sawa.
Hata hivyo, maafisa kilimo wana jukumu la kufanya katika hili.
Na ninyi maafisa kilimo, simamieni hilo. Hatutaki mkulima apate hasara wakati pamba imepelekwa sokoni. Amepambana na wadudu, amepambana na kila kitu, amepambana na parizi, amefanya yote, amewezeshwa, alafu wewe uje kuondoa uwezeshaji yote ambao Mheshimiwa Rais, alafu mwisho wa siku mkulima akate tamaa. Hatutaki mkulima wa Tanzania, mkulima wa Tanganyika akate tamaa kwa sababu yoyote ile, kwa sababu serikali imeamua kwa dhati kuwashika mkono wakulima, asiwepo karani wa kuwakatisha tamaa wakulima. Makarani, rudini mkakae. Ulikuwa ni ujumbe wenu wa kwanza huo, kwa sababu tuko kwenye pamba na pamba ni dhahabu nyeupe, tunataka mmoja afaidi jasho lake.
Juu ya matumizi ya teknolojia ya sentimita 60 kwa 30 inayotekelezwa na mradi wa Cotton Victoria kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Ukiriguru kwa ufadhili wa serikali ya Brazil, wakulima katika maadhimisho haya pia wamejifunza kupitia shamba la mkulima Samuel Malando ambaye alikubali mabadiliko ya kilimo hicho.
Mwanzo tulikuwa tunalima kwa kumwaga mbegu, tangulia nitakuta shambani. Baadaye tukapata ushauri wa kupanda kwa kufuata utaalamu ni 90 kwa 40. Napo hatukufaidi vizuri, wataalamu wakatuongezea mbinu nyingine ambayo ndio hii ya 30 kwa 60. Kwanza shamba inakuwa na miche mingi na pamba inakuwa na shamba inakuwa na kilo nyingi za kutosha kwa sababu miche imeongezeka. Hii 90 kwa 40 shamba hekari moja ilikuwa inatoa kilo 300 hadi 400. Lakini hivi sasa hii 30 kwa 60 tunapata kwa heka moja inatoa kilo 800 hadi 900. Kwa mfano mwaka jana Niliangalia hesabu yangu kwa heka zangu zote, nikaangalia kilo ambazo nilipata, nilikuwa na wastani wa kila heka kilo 860.
Hapa wakulima wameendelea kusisitizwa kuwa umuhimu wa teknolojia hiyo ili kwenda na wakati na kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija.
Kama alipanda vizuri bila kujibana 60 kwa 30, huyu anaongelea si chini ya kilo 2800. Ukizingatia uzito wa kitumba kimoja unakuwa na gramu 3.5 mpaka 4 na kuendelea. Mheshimiwa, haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo, na hata bei zinapokuwa chini, tija yetu ikiwa juu, mkulima akiweza kupata kilo zaidi ya 2000 kwa ekari kwa bei ya sasa hivi anaongelea zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo kitendawili hicho cha bei kuwa ndogo na kadhalika, tunahitaji tukitatue kwa kuwa na tija nzuri ambayo wataalamu wanapendekeza.
Kituo cha TARI kilichopewa mamlaka au jukumu la kushughulikia utafiti wake ni kituo ambacho mko nacho karibu sana, inaitwa TARI Ukiriguru. Nani ambao anakifahamu TARI Ukiriguru? Maana wapo wengi. Nashukuru sana. Sasa kituo hiki kimepewa jukumu la kushughulikia tafiti zote zinazohusu zao la pamba nchini. Na zao la pamba, ngoja niwaambieni ndugu zangu, ni zao la muhimu, na Wizara ya Kilimo imelipa kuwa ni zao la kimkakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni zao linaloinua wakulima kwa haraka, ni zao ambalo lina nini? Lina thamani yake kwa kuwa linatumika au linajihusisha na 40% ya Tanzania wote wanategemea pamba. Ni zao la kimkakati, ni zao kubwa sana, kwa hiyo tulijali sana.
Kutoka Katavi, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.